Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like, kisha ucomment. Utumwa. Tunaposoma historia kama sehemu ya mafunzo ya jamii, tunaweka msisitizo katika vyanzo vya ushahidi vinavyoweza kutufundisha mambo mengi ya kale. Kwa upande mwingine, tunaweza kusema biashara ya utumwa iliyohusisha kuvushwa bahari ya Atlantiki ilikuwa kitu cha kuchukiza zaidi katika mlolongo wa matukio ya ukatili dhidi ya binadamu. Utumwa ni mfumo unaotoa fursa kwa mwanadamu kummiliki mwanadamu mwenzake kama mali yake. Binadamu anayemilikiwa anakuwa baadhi sawa na chombo au kifaa chochote kinachoweza kuuzwa. Mfumo huu ulianza kabla ya uandishi kubuniwa, ukawa maarufu hasa kabla ya harakati za ukoloni duniani. Mathalan, tukiangalia kuanzia karne ya 15 ambapo watumwa walihitajika katika shughuli za kilimo na uchimbaji madini katika sehemu mbalimbali za ulimwengu, hasa Amerika na nyinginezo. Ingawa sehemu nyingine walitafutwa hasa watumwa wanawake kwa ajili ya usharati. Mfumo huu huunda matabaka ya mabwana ambao humiliki watumwa na watwana ambao ni watumwa wenyewe. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, hii ni kumbukizi ya waathirika wa utumwa na biashara ya utumwa. Ili uweze kupata makala yetu zaidi, tafadhali fuatilia sehemu ya pili ambayo tutakuelezea zaidi kuhusu hali hii ya ukatili ya biashara ya utumwa. Tafadhali subscribe, like, kisha ucomment, utuelezee maoni yako kuhusu biashara hii ya utumwa.